Changamsha akili na fikra tunduizi na muhenga wa karne ya 21. Hii ni sehemu ya 4. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Tunduizi ya 31. Sio kila tajiri alipitia shida. Wengine wamezaliwa wanavikuta. Ujumbe: usifurahie shida unazopitia ukidhani utakuwa tajiri. Ukicheza zitakuwa. Tunduizi ya 32. Ng'ombe anatoa maziwa lakini kwa sharti la kuamka mapema. Umpe chakula, umfunge miguu kisha ukamue. Ujumbe: maisha ni juhudi, huwezi kushinda mashindano ya ngumi bila nundu. Tunduizi ya 33. Watu waliokukosea kila ukiposti kitu wanadhani kinawahusu. Ujumbe: tafuta kuwa na amani na watu wote maana gharama za uchokozi ni kubwa. Tunduizi ya 34. Maisha ni kama barafu, huyeyuka muda wowote. Ujumbe: yafurahishe maisha kabla yajayeyuka. Uzuri wa maisha tunaishi halafu tunaishia. Tunduizi ya 35. Kila hatua utakayopiga kwenye maisha kuna watu utawaacha na kuna watu utawakuta. Usiwadharau uliowaacha na usiwaabudu uliowakuta. Ujumbe: ishi na watu vizuri, usije ukapewa pole panapohitaji msaada. Tunduizi ya 36. Jamaa alimblock rafiki yake kwa sababu tu hakuchangia harusi yake. Rafiki alivyopata pesa alikwenda kuomba radhi na milioni 1 mkononi. Niwie radhi bro, sikuwa vizuri wakati wa harusi yako. Naomba upokee hiki kiasi kikusukume sukume. Ujumbe: usivunje mahusiano muda mrefu kwa tukio la siku moja. Tunduizi ya 37. Sukari ni tamu lakini sio kwenye supu. Chumvi ni tamu lakini sio kwenye chai. Ujumbe: thamani ya mtu inategemea na mahali alipo. Unaonekana wahovyo kwa sababu hauko sehemu sahihi. Tafuta sehemu sahihi ufurahie heshima yako. Tunduizi ya 38. Mfalme wakati anakwenda vitani alimfungia mke wake ndani na kumpa funguo rafiki yake wa kufa na kuzikana na kumwambia zikipita siku 4 sijarudi. Basi ujue nimekufa, mfungulie awe wako. Kabla hazijapita dakika hata 20. Rafiki alimkimbilia mfalme na kumwambia funguo ulizonipa hazifungui. Ujumbe: hii ndiyo tafsiri sahihi ya kufa na kuzikana. Tunduizi ya 39. Kuna mzee alikuwa anamtilia mashaka mke wa kijana wake kuzaa nje ya ndoa. Akaenda kupima DNA, akakuta wajukuu ni watoto wa kijana wake. Lakini kijana ndo sio mtoto wa yule mzee. Ujumbe: mzee alipata alichokitafuta na wewe endelea kutafuta mpaka ukipate ufe. Tunduizi 40. Kunguru hanenepi kwa jalala moja. Ujumbe: katika maisha tunatakiwa kuwa na vyanzo vingi vya mapato. Tunduizi ya 41. Hakuna anayeweza kupumua kwa kutumia pua ya mwenzake. Ujumbe: pambana na hali yako, uache kuwatishia wanaokunyima kwa kuwaambia eti hakuna anayejua kesho. Tunduizi ya 42. Dunia ina watu walioandaliwa maisha na watu wanaojiandalia maisha. Ujumbe: iga ufe. Tunduizi ya 43. Baba aliuliza, mwanangu ukiwa na hasira unafanya nini? Mtoto akajibu, naenda chooni. Chooni kufanya nini? Mtoto akajibu, ndio, nasafisha choo kwa mswaki wako. Ujumbe: sio kila mtoto ni malaika, wengine ni mawakala wa shetani. Tunduizi ya 44. Mkulima aliomba mvua. Ikaja na radi, tope na baridi, akashughulika na mvua akalima. Akavuna, akapata chakula, akauza, akatajirika. Ujumbe: kila neema ina noma ndani yake.
Ukishughulika na noma neema itakosa nguvu. Tunduizi ya 45. Fursa ni kama maembe mabichi, wakati wewe unasubiria ive, wenzako wanaiala kwa chumvi. Ujumbe ujanja kupata sio kuwahi. Tunduizi ya 46. Kuna mchungaji mmoja huko Nigeria. Alitengeneza chupi zenye picha yake ili awauzie wanawake wapate waume, kweli aliuza sana. Ujumbe wajinga ni fursa ya werevu. Tumia idadi ya wajinga wengi wanaokuzunguka kama fursa. Tunduizi ya 47. Utasikia oya bladi naibika kaka. Nitumie Msimbazi, Jumatatu mapema narudisha. Mpe sasa uone kama hiyo Jumatatu itafika. Ujumbe jifunze kulipa madeni maana kuna kesho pia. Tunduizi ya 48. Msukuma alifungua kivutio cha wanyama kwa kiingilio cha 10,000 tu, hakuna aliingia. Akalegeza hadi 3,000 hola. Akashusha hadi 1,000, hakuna aliingia. Akafanya bure watu wakafurika. Akafungulia simba moja akatangaza bei ya kutoka nje ni shilingi 20,000. Utaki mtajuana na simba wote walilipa. Ujumbe mwenye akili hatumii nguvu kula. Tunduizi ya 49. Mti ulionyooka ndio unaochanwa mbao msituni. Ujumbe ni hatari kwa sahihi kuliko anayekulisha. Kabla ya kusema ukweli hakikisha unaweza kujilisha. Tunduizi ya 50. Maisha ni magumu kwa sababu tunaingia gharama kuishi maisha ya watu. Tukidhani ndio maisha yao halisi, kumbe wengi ni waigizaji. Ujumbe usibabaishwe na maisha yao mazuri ya mtandaoni. Kule huwa hawaposti shida zao, wanaposti raha zao. Chagua e-book moja kati ya hizi 10 kisha lipa 5,000 kwa M-Pesa. 0753665484 Denis Mpagaze akutumie kwa WhatsApp au email. Kwa hadi copy piga 0753690907. Vitabu vyenyewe ni ukombozi wa fikra. Wasomi huru gerezani. Maisha ni kutafuta sio kutafutana. Fungua ubongo, miamba ya Afrika, viongozi wanaoishi baada ya kufa. Viongozi walioandika majina yao vibaya. Ukombozi wa fikra za Mwafrika na mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.